Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana ameamua aweke wazi kuhusiana na moja kati ya plan ambazo amezipanga kumuhusu Diamond Platnumz. Of course ni kitu ambacho of course lazima kinaweza kikakushangaza kuona kwamba bwana imekuwaje tena mpaka Diamond Platnumz anahusika na Harmonize. Harmonize bwana amezungumza haya maneno live. Live kabisa akiwa on stage, ni kwamba Konde Boy bwana ameweka wazi kwamba ana plan ambayo ameipanga kumhusu Diamond Platnumz, kitu ambacho kimefanya wadau wengi sana huko mitandaoni siku ya leo washangae baada ya kuona show hiyo ya jana ambayo Harmonize aliifanya kule maeneo ya Kilimanjaro. Amemzungumzia Diamond waziwazi na hajamzungumzia kwa ubaya au vipi, hapana, ni kwamba amemzungumzia in a very positive way kwenye suala zima la kutafuta amani kati yao. Tunafahamu kabisa kwamba hawa wawili bwana wana ugomvi wa muda mrefu sana. Bwana, ni kitu ambacho tunakijua na kila mtu anafahamu. Mdau yoyote yule ambaye anafuatilia industry ya music hapa Tanzania, basi moja kwa moja anakuwa anaelewa kabisa kwamba kuna ugomvi au kuna kuto kuwepo kwa maelewano kati ya Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy. Umeona bwana, na hicho kitu bwana kimepelekea hawa wawili bwana kuwepo na ushindani mkubwa sana. Sasa siku ya jana bwana Konde Boy akaamua amalize hilo na akaonyesha wazi kabisa kwamba ana nia ya kutafuta suluhu kwa mara nyingine tena kati yake yeye na Diamond Platnumz. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekipanga dhidi ya Diamond hivi karibuni. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho kime happen bwana, tumefuatilia sana kwa ukaribu kuhusiana na hili swala, maana tunafahamu kabisa kwamba hapo awali ni kwamba Harmonize alijitahidi sana mara tu baada ya kujitoa WCB na kuhangaikia issues za kupata ile termination contract na vitu vingine kama hivyo. Kuna muda ambao Harmonize alikuwa anataka kuwepo na amani, kama anajitoa basi kuwepo at least na amani kati yao, kitu ambacho kilifanya Diamond alikataa kata kata na ikapelekea ugomvi kuwa mkubwa zaidi. Sasa this time around hii itakuwa ni kama mara ya pili tena Harmonize anajitahidi kutafuta suluhu kati yake yeye na Diamond Platnumz. So Harmonize ametangaza wazi rasmi kabisa kwamba atampigia simu Diamond Platnumz kwa ajili ya kuzungumza naye ili wamalize ugomvi wao. Yaani yeye Harmonize anadai kwamba hataki kabisa tena mambo ya ugomvi kati yake yeye na Diamond. Hivyo basi plani yake kwa sasa hivi ni kwamba amefocus na anatafuta nafasi nzuri, muda wa saa kabisa wa kuzungumza na Diamond Platnumz kwa njia ya simu kwanza, ili kuweka hiyo possibility ya kumaliza ugomvi kati yao. Umeona bwana? So hiyo ndo plani ya Harmonize. Sasa wadau huko mitandaoni bwana, kuna wengine wanaona kabisa kwamba Harmonize anazungumza tu, lakini sio kwamba labda yuko serious kweli anataka kufanya hivyo bwana, lakini kuna wengine wanaona kwamba inawezekana kwamba kweli Konde Boy bwana hataki tena mambo ya ugomvi kati yao, kwa sababu tumeona kulikuwa kuna ugomvi kati ya Harmonize na Rayvanny, ugomvi ukaisha. Umeona eh? Ugomvi wa Harmonize na Rayvanny ukaisha na wakawa washikaji mpaka leo hii. Lakini pia vile vile sasa Harmonize sasa anataka ku take the next step, ahakikishe kwamba ugomvi wake yeye na Diamond pia unaisha. So kuna page tofauti tofauti hapa zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Nataka nikusomea hapa baadhi ya page ambazo zimeripoti bwana. Kwa mfano hapa kuna page hapa wameandika kwamba Harmonize anasema kwamba atampigia simu Diamond ili aongee naye wamalize tofauti zao, hataki bifu na mtu tena. Umeona bwana? Harmonize bwana anachotaka yeye ni kwamba anataka tu game ya mziki wa Bongo Flava izidi kusonga mbele, washirikiane kama Nigeria kule ambavyo tumeona Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido, wote ni wasanii wakubwa pande hizo, lakini wote wanashirikiana, hakuna mtu mwenye bifu na msanii mwenzie huko Nigeria, na mziki wao unazidi kwenda kimataifa kiurahisi sana. Umeona bwana. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile hapa kuna page nyingine nayo pia wameandika the same thing, wakiwa wameandika kwamba bwana Harmonize, msanii Harmonize amesema kwamba ana mpango wa kumpigia simu Diamond wamalize bifu lao, yeye tajiri kwa sasa hivi hataki tena matatizo. Umeona bwana.
Haya, wakachana hilo pia vile vile kuna page nyingine hapa wamekuja kuripoti the same thing. Wameandika kwamba bwana, habari ambayo ina trend sasa hivi huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na swala zima la Harmonize kuwa anadai kwamba ni lazima ampigie simu Diamond Platnumz kwani ni kaka yake na anampenda sana. Huu ni muda wa kupeleka mziki wa Tanzania kimataifa, yani international. Hakuna haja ya kuwa na mabifu. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Harmonize usiku wa kuamkia leo pale Moshi. Unaona bwana? So hivyo ndio mambo yalivyo. Na nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kwa sababu hii mada bwana imekuwa ni mada sensitive sana. Kitu ambacho amekigusia Harmonize bwana ni kitu very sensitive, kwa hiyo wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekisema. Sasa hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Brenti Furniture Mbeya. Amesema kwamba bwana, nguvu ya mtu aliyekusaidia ni kubwa, hata kama usemeje, hata kama useme vipi, haki yake huwa haipotei kamwe. Binti Nyoni amekuja naye pia amecomment hapa, amesema kwamba bwana, huyu jamaa ameishiwa, hana jipya. Diamond keshapeleka mziki international kitambo, au haujui? Wezombi haujui? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu anaitwa Jeff Joseph anasema kwamba bwana, msimuamini sana huyu jamaa, akawiagi kusema kwamba alilewa. Kwa mtu anaitwa Tom Fawcett 96 amesema kwamba bwana, huyu bila kumuongelea Diamond anapotea. Kwa mtu anaitwa Official Milando anasema kwamba bwana, today you came say Diamond Platnumz now your brother Mad continue insulting and disrespecting him, God is humbling you in due time. Akiwa anamaanisha kwamba leo unasema kwamba Diamond ni kaka yako, lakini sometime mara nyingi huwaga unamdisrespect na kumzungumzia vibaya, yani unamkosea heshima na kumzungumzia vibaya, Mungu atakunyosha. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, Simba ni kama maji tu, hii show isingezungumziwa bila kutajwa yeye. Kuna mtu mwingine hapa pia amekuja amecomment na yeye ameandika kwamba bwana, huyu jamaa atakuwa amekula bangi ya Arusha. Bwana, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, kaona nyimbo zake zimebuma tu ndio maana ameamua amgusie Diamond Platnumz. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, ila jamaa ana shobo kichizi, sasa kamtaja Diamond wa nini? Umeona bwana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye amesema bwana, ila Moshi jamani, sasa kwa nini mapema ameshavutishwa vitu vya Arusha? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Famous Time anasema kwamba bwana, hao wanaoshangilia wanajua kabisa, najua kabisa hawajaelewa kitu, wanashangilia koze wamesikia jina la Diamond Platnumz. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ndo aende kusema mkoani. Kwa nini asingesema hapa hapa Dar es Salaam? Umeona bwana, kuna wadau kuna wadau hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni, hususan swala zima la Harmonize kudai kwamba yupo katika process za kumpigia simu Diamond Platnumz kwa ajili ya kumaliza bifu lao. Lakini sio tu kwamba labda amesema hivyo, amesema kwamba unajua zamani kulikuwa kuna ile watu wanagombana kwa sababu ya kutafuta riziki, lakini sasa hivi Harmonize amedai kwamba yeye sasa hivi tayari yuko vizuri kiuchumi, yani financially yuko very stable, hana shida ndogo ndogo za hela. Kwa hiyo bwana ameona kabisa kwamba hakuna tena haja ya kugombea riziki na mtu, bali tu sasa hivi wanachotaka kufanya ni kuupeleka mziki kimataifa. Kwa hiyo Harmonize ameamua amtafute au amcheki Diamond ili waweze kuzungumza ili kumaliza matatizo yaliyopo kati yao. Umeona bwana, tunafahamu kabisa kwamba na hawa wawili bwana mambo sio mazuri. Kuna kaugomvi ambapo kamekuwa kakiendelea low key, yani kwa muda mrefu sana. Sasa hivi hatujawahi kumuona kwa muda wa zaidi almost miaka 5. Ukiachana na nafasi kama mbili hivi au tatu ambazo mzee Mheshimiwa Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania aliwakalishaga wote hawa meza moja. Ukiachana ile na ile opportunity ambayo ilitokea pale, hicho kitu hakijawahi tena kutokea, yani hawa wawili kukaa pamoja na pamoja, na hata kama wakikaa pamoja hakuna kusemeshana, kila mtu anafuata alichokifuata. Baada ya hapo kila mtu ana bounce kivyake, yani kila mtu anatawanyika. So hatujajua kama hili swala linaweza likafanikiwa. Hatujajua kwamba hili swala linaweza likafanikiwa, lakini Harmonize tayari ameshapatana na baadhi ya watu wa WCB pale, kama vile Baba Levo, Sallam SK, wote ni washikaji zake. Lakini pia vile vile tumeshawahi kumuona akizungumza na Babu Tale, umeona bwana. Kwa wote hao ni Watu wanaelewana, na hata Dangote hana ubaya na mtu, alisha kusema kwamba wote ni wanae. Umeona bwana? Lakini Diamond na Konde ndio bado hawajasort matatizo yao. Ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Unahisi kwamba Diamond iwapo kama Diamond akipigiwa simu na Harmonize atapokea? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.